Kila Sabato. Yaani Musa ibada yake yeye Musa ilikuwa inafanyika ikiwa iko kwenye, yani wanafanya ndani ya yani masinagogi. Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Si ndio? Hapo inasema synagogues. Sawa? Every Sabbath, ikifika Sabato watu walikuwa inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubiriwa mambo yake katika kila mji, husomwa katika masinagogi.
Kila
Unaona? Katika masinagogi. Sasa Musa tunampata huyo Musa alikuwa anaingia kwenye ibada, yani nyumba yake yeye pamoja na watu wake. Musa alikuwa anaattend wapi?
Kanisani.
Sabato. Hapa inasema masinagogi.
Yeah.
Hapa inasema masinagogi.
Masinagogi.
Haya, twende kwa Musa, kwa Yesu. Hiyo ilikuwa ni zama za Musa, na ukiangalia Musa mpaka kwa Yesu kuna manabii hapa katikati, kuna manabii 16 hivi, kwa sababu Musa ndo alishikilia nambari 20 na 15 katika wale manabii wa Mungu. Katika nambari ya 16 akashikilia Haruni, sawa? 17 akashikilia Daudi, 18 akashikilia Sulemani, 19 Elias, 20 akashikilia Eliasa, 21 akashikilia Yunus ambao nyinyi mnamuita Yona, 22 akashikilia Zakaria, 23 akashikilia Yahaya, 24 akashikilia Yesu. Sasa twende katika zama za Yesu. Angalia hapo 18, angalia niandikie 18 19 Yohana. Andika 18 19 Yohana. 18 19 Yohana. Ni vizuri mzee wangu pia naye ako na Biblia yake kwenye kitabu. Inasema hapa, andiko linasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu anaulizwa mbele ya watu habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake, habari za mafundisho yake na habari za mafundisho yake.
Wake. Keti pale madamu mlio pale.
Yesu akasema hapa, Yesu anasema, Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Aketi chini tu.
Unaona, Yesu anasimama kidete mbele ya watu, anasema mimi nimesema na ulimwengu waziwazi. Yesu anasema siku zote nalifundisha wapi?
Katika sinagogi.
Katika sinagogi na katika hekalu. Unaona? Kwa hivyo kwenye hekalu na sinagogi ni mambo, yani bado ni nyumba mbili, ni nyumba mbili ambazo Yesu alikuwa anaingia, kwenye sinagogi na kwenye hekalu.
Ni tofauti. Na hekalu.
Hakuingia kanisa, kwenye kanisa. Hasa hapa kwenye sinagogi, na Musa naye alikuwa anaenda wapi?
Sasa ukanyaga. Sinagogi.
Kwenye sinagogi. Kwa hivyo Musa na Yesu hawakuhitilafiana, ibada yao walikuwa wanaenda wapi?
Sinagogi.
Sasa angalia hapa maana sinagogi. Kati ya wao ukisema na Biblia ikisema na mimi nikisema, tunafata nani?
Yesu.
Tunafata Biblia, maana ya sinagogi, sawa?
Ah.
Sasa angalia hapa Biblia inatuambia sinagogi. Sinagogi maana yake hapa, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hivyo Yesu pamoja na Musa tunapata ibada yao walifanyia wapi?
Sinagogi.
Ambapo ni wapi?
Wayahudi. Wayahudi.
Ambapo ni sehemu gani?
Pole. Msikiti.
Inaitwa msikiti. Si unaona sasa? Si unaona tofauti? Ndio maana mzee wangu mara ya kwanza tulitangulia nikakwambia, yani jengo la kwanza duniani ulimwengu mzima, kanisa linaanza Rome. Hapale mahala alipokuwa amezaliwa Yesu, Yesu pale pamoja na Musa na manabii wengine walikuwa wanaingia mahali panapoitwa msikiti. Sijui tunaelewana?
Kweli.
Haya, sasa ili pale mahali palipokuwa panaitwa msikiti, ili tukitaka kujua Musa na Yesu walikuwa wanaingia mahali kwenye msikiti, tunaangalia zama za Musa kulikuwa na nini? Tunaangalia Kutoka 40:30, Kutoka 40:30. Tunaanza na zama za Musa. Zama za, angalia hapo 30. Haya, mzee wangu ako na Biblia yake vizuri. Inasema hapa,
Akaliweka.
akaliweka birika kati ya hema ya kukutania, unaona, na madhabahu, akatia maji ndani yake ya kuoshea. Huyu ni Musa, zama za Musa. Tunaambiwa akaliweka birika kati ya hema ya kukutania na madhabahu, akatia maji ndani yake ya kuoshea. 31 nasema Musa na Haruni na wana wao wakanawa mikono yao na miguu yao ndani yake, hapo walipoingia hema ya kukutania na madhabahu. Kwa hivyo Musa na Haruni wakanawa mikono yao na miguu yao Na nyuso zao wakati walikuwa wanafanya nini? Wakati wanaingia kwenye nyumba ya ibada, sawa? Tunapata hiyo. Musa na Haruni na watoto wao walinawa mikono yao wakati, yani mikono yao na miguu yao wakati wanaingia mahali pa nini?
Madhabahu.
Yani kwa ibada ambapo ni msikiti.
Msikiti.
Ni msikiti. Zama za Yesu naye ibada hiyo hiyo tumepata kwenye 13:5 Yohana. 13:5 Yohana, 13:5 Yohana. Kama tutasoma hiyo yako pia ili upate ushahidi, sio ukasema tunaongeza. 13:5 Yohana 13:5. Hasa hapa inasema 13:5 Yohana inasema, kisha akatia maji katika bakuli kama vile vile kwa Musa. Hapa tunapata bado Yesu naye, kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Kwa hivyo Yesu naye, kwa kuwa Yesu ndo alikuwa ni mwalimu wa wanafunzi wake, kweli sio kweli?
Ni kweli.
Sasa Yesu akaanza kuwatawadha wanafunzi wake na kuwafuta miguu. Petro hivyo andiko nasema hivyo, yuaja mpaka kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Haya, Yesu akamjibu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, Bwana, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika na nani?
Nami.
Kwa hivyo mtu yoyote asiyetawadha, Yesu anasema hana shirika Na yeye.
na yeye.
Hasa nini maana ya kutawadha? Manake ibada hiyo hiyo tumepata kwa Musa na Haruni na watoto wake, na ibada hiyo hiyo tunaipata zama za Yesu pamoja na wanafunzi wake. Na Yesu pale naye anaika comment, anasema mtu yoyote asiyetawadha hana shirika na Yesu. Kweli sio kweli?
Kweli.
Hasa nini maana tawadha?
Yesu wakati alikuwa na tawata wanafunzi wake alijisusa kwanza.
Ali?
Alijisusa, yani kujinyenyekea, akajiweka chini. Yani hakujionyesha kama wewe ni mtu wa juu. Ndio kwa sababu aliwaambia wafuate hivyo kwa kumuiga.
Ni hivyo kabisa.
Sasa kutawatana inamaanisha sasa hakuna mkubwa kati yenu.
Sasa hivi ilikuwa inamaanisha hivi ili ndo tujue walikuwa ni Waislamu. Inasema hapa tawadha, hapa maana tawadha. Tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kusali. Tawadha maana yake tawadha, yani inasema nawa, oga mbele ya kusali. Ibada hii bado tunapata sisi Waislamu. Ibada ya kwanza tumemwangalia Musa na Yesu, ibada yao walikuwa wanafanyia wapi? Msikitini. Yani sinagogi, sinagogi ni msikitini. Bado pale msikitini, kabla sisi tumuombe Mungu tunafanya nini? Tunatawadha. Ndio unapata ndugu zetu kama pengine wanaenda kumuomba Mwenyezi Mungu, wanachukua maji ama birika, unaona wanafanya nini? Kidole cha maji wanatawadha hapa. Kumbe ile tawadha inamaanisha osha, nawa mbele ya nini?
Hekalu.
Ya kusali.
Kwa nini?
Sasa hiyo ndo ibada ambayo ya mitume na manabii. Ndio maana Yesu na Musa walifanya ibada hiyo wakiwa sehemu gani? Wakiwa msikitini. Sasa swali linakuja wewe pale kanisani, ukitaka kujua pale kanisani nini mnafanya ibada hiyo? Hiyo ya kuosha nawa kabla hamjaswali. Kabla muingie kwenye ibada mnaosha kwenye miguu.
Sisi tunavaa wakati wa Pasaka.
Sasa hapa sasa haijasema tu Pasaka, hapa imezungumza vizuri, nasema tawadha maana yake ni osha ama nawa mbele ya kusali, si mbele ya Pasaka. Sijui tunaelewana mama yangu eh? Tawadha haijasema siku ya Pasaka. Hii ni kitendo ambacho kinafaa mtu anafanya.
Hii ipendayo chaneli ya Koish Abubakar Dawa, basi tunaeneza dawa vijijini. Mzee, hapa tuko kwenye kijiji gani?
Orokirkirai.
Eh?
Orokirkirai.
Oreke Kirai. Asante sana. Tuko katika kijiji la Oreke Kirai na alhamdulillah tunajaribu kuingia katika sehemu mbalimbali kukutana na baadhi ya jamaa, wazee, ndugu na marafiki ili tuweze kujadili na kuzungumza maneno ambayo kwamba yanatuhusu kiroho, kwa maana leo tunavyojua kuna Ukristo, kuna Uislamu, kuna Hindu, yaani watu wote hawa wanaamini kwamba wanamwabudu Mungu na wanaamini kwamba Mungu yupo. Lakini mzee wangu katika kuzungumza na yeye ni mzee muungwana na ameuliza swali ambalo kwamba unauliza mzee, uliuliza kwamba umeuliza kuhusu
Mwenzangu ameniambia Yesu hajawahi ingia hekalu. Sasa nini tofauti ya hekalu na kanisa?
Okay, sasa hekalu na kanisa lina tofauti mbili. Kwanza hekalu Yesu alipoingia ndani ya hekalu akapata watu wabadili fedha wanauza na kununua. Katika kuuza na kununua akapindua meza za wabadili fedha na viti vyao. Yesu akasema bana, nyumba yangu haitaitwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante. Wakati Yesu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, amepindua nini na nini juu?
Si yani ile vitu walikuwa wanatumia kama meza, viti, ndio alitawanya
Asante sana. Asante, asante, asante. Nyumba inaweza kuitwa duka kabla ya kukamilika vitu vya duka ndani.
Wesi, hiyo itakuwa duka.
Very good. Na Yesu anasema nyumba yake imekamilika, nyumba ya sala, hali ya kuwa amepindua nini na nini?
Meza na viti.
Asante sana. Kwa hivyo katika nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Na viti.
Asante sana. Hebu nikuulize, ndio kwa nini ikawa katika sehemu za ibada haitakini meza na viti? Kwa sababu ujumbe huu Ufunuo wa Yohana 11 na kusomea moja, Ufunuo wa Yohana 11:1 uweze kuangalia. Anasema nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Unaona ndugu yangu, katika hekalu, ibada ya hekalu si ibada, ni ibada ya kusujudu, ibada ya kuweka kichwa ni ibada ya kuweka kichwa chini. Unaona bana, ni ibada ya kuweka kichwa chini. Wakati wa kusali unaweka kichwa chini. Ndio unaona ukiwa na meza na viti hauwezi kuweka kichwa chini namna hii, kusujudu kuweka kichwa chini. Ndio unaona katika Yesu akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Nyumba ya sala ni kuweka kichwa chini. Sasa
Kwani kuomba ni kuweka kichwa chini? Yaani kuinama ndio kuomba tu.
Hiyo ni mojawapo katika kuomba. Hebu tumuulize Yesu katika 26. Shehe, tugetulie tu tufanye tu taratibu kama kawaida, ama kidogo naona mhadhara inakuwa mbili tena, nashangaa. Kitabu cha Mathayo mazana mzee, tutafuata huko huko 26 62 36 inasema hivi 26, unaona 26 36 Mathayo inasema hivi mzee wangu 36. Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka bustani itwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaanguka kifulifuli, yani akaanguka sehemu ambayo unajua ukianguka huwezi anguka juu ya kiti wala juu ya meza. Inasema hivyo ama isema hivyo? Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi,
Akaomba, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi,
akaomba akisema. Kumbe Yesu anaomba kichwa chake kikiwa wapi?
ilikuwa chini.
Chini. Asante sana. Kati ya Waislamu na Wakristo ni watu gani ambao kwamba wakimwomba Mungu kichwa chao ama kichwa huwa chini?
Waislamu.
Waislamu. Kwa hivyo dalili hii inatosha kuonyesha kwamba Yesu alikuwa nani?
Yesu Muislamu.
Asante sana. Na Yesu anasema katika 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu yoyote haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Ikiwa yeye ndio njia, kweli na uzima, na mtu afiki kwa Mungu isipokuwa kwa njia yake, je, na yeye ametuonesha njia ya kuabudu ni kuweka kichwa chini wakati wa ibada. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa na mimi na wewe kama tunampenda Yesu, na sisi tuweke kichwa wapi wakati wa ibada?
Chini.
Asante sana. Kwa hivyo ukianza leo taratibu hiyo, kwa maana uwekaji kawaida, lakini leo ukaanza ukasema mimi leo namfuata Yesu, ukaanza kuweka kichwa chini kwa utaratibu aliofanya Yesu, watu majirani na marafiki watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Asante sana. Kumbe unatakana wewe uwe nani?
Eh?
Unatakana uwe nani?
Ukifuata mambo ya Muislamu, si wewe ni Muislamu sasa?
Sasa ukifuata mambo ya Yesu, si mambo ya Uislamu, ukifuata mambo ya Yesu unakuwa nani?
Unakuwa Muislamu.
Asante.
Eh.
Je, Yesu akikupa zawadi, zawadi ya Yesu unaweza kataa, utakubali?
Zakati ya Yesu huwezi kataa.
Asante sana. Katika kitabu cha Luka 3:11, hebu sikia zawadi ambayo kwamba Yesu anakupa zawadi maridadi. Kwamba 3:11 kitabu cha Luka. Fungua kitabu chako kama utanini, lakini tuanze hapa. 3:11 karibu. Abu amka tu kuja sogea hapo karibu.
Luka ngapi?
3:11. 3:11. Inasema Yesu akajibu akasema, mwenye kanzu mbili ampe yule asiyekuwa na kanzu. Asante. Kati ya mimi na wewe nani alivalia mavazi inaitwa kanzu?
Ni wewe.
Asante. Kwa hivyo nani anafaa kupewa moja?
Ni mimi.
Asante. Tukivaa kanzu tuanze kutembea kama tulivyovaa mimi na wenzangu hapa, tukaanza kutembea haya maeneo haya, watu watasema sisi ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe wewe unatakana uwe nani?
Mimi niko kwangu bwana, wewe mimi kwa wewe ni Muislamu.
Ndio mimi unatakana uwe nani wewe sasa? Ukivaa kanzu utakuwa nani?
Ninaonekana maumbile ya Muislamu.
Ukivaa kanzu umeambiwa Yesu amesema nikupe nini?
Moja.
Na mimi nibaki na ngapi?
Na moja.
Sasa nikikupa kanzu moja na wewe uvae kanzu moja. Tutakapoonekana na watu tunapotembea njiani, watasema Ala, kumbe Yesu anataka uwe nani?
Tunaonekana Waislamu wote. Muislamu.
Uvae nini?
Kanzu.
Kuanzia lini?
Kanzu si kanzu ni nguo.
Ndiyo kama hiyo yangu.
Hata ya mwanamke si ni kanzu.
Hapana. Ya mwanamke si kanzu. Ya mwanamke ni marinda. Unaona ndugu yangu? Hebu nimzungumzie ndugu yangu pande hii. Yes. Ndugu yangu, mzee jambo. Ndio, hebu tusonge kwa mlango wa duka kidogo nikusalimie. Mzee, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex.
Alex nani?
Nyarangai.
Nyarangai. Sasa bwana Alex Nyarangai, mimi naitwa Abubakar Koech. Mimi ni Muislamu na Uislamu ni dini ya watu wote. Na Uislamu na mila za babu yetu, mila za babu zetu wa zamani inaambatana, inakubaliana. Unaona? Kuna mila ya kizungu ambayo kwa mila ya kizungu haiambatani na mila za Kiafrika. Kwa mfano, mzungu baada ya kuona wanafanya ile mpangilio wa uzazi, mpango wa uzazi ya kwamba wewe unafaa kuzaa mtoto mmoja tu ama watoto wawili. Katika kuna nchi za kizungu unazaa mtoto mmoja au wawili, kweli si kweli?
Kweli.
Lakini katika nchi ya Kiafrika tunazaa watoto wangapi? Tunazaa watoto wengi ama si kweli?
Tunazaa wengi.
Sasa unaona mila ya Kiafrika na mila za kwa mfano watu wa Masai walikuwa wanakuwa na wake zaidi ya wangapi?
Sasa hawana Hawana idadi.
idadi. Asante. Je, na Mkristo anaruhusiwa kuwa mke zaidi ya mmoja?
Eh.
Mkristo anaruhusiwa kuwa na mke zaidi ya mmoja, yani bibi wawili, bibi mbili, bibi tatu?
Anaruhusiwa.
Eh?
Anaruhusiwa.
Mke ni mmoja.
Mke ni wangapi mzee?
Mmoja.
Unasikia?
Eh.
Yaani katika Ukristo hauruhusiwi kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Sasa mimi ni Mkristo na ninaweza oa zaidi ya bibi wawili.
Basi umuulize mchungaji wako atakwambia. Lakini sasa nakuuliza, mila ya Kimasai hapo awali walikuwa wanasema Engai nabo.
Engai nabo.
Mungu wangapi?
Engai na Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Na Waislamu nao wanasema Mungu ni mmoja. Hebu nikusomee kwenye Qur'an, shikilia hii. Qur'an sura ya 112. Hii ni Qur'an. Ushaona Qur'an mzee wangu?
Kuona tu lakini sijasoma.
Qur'an 112. Maana hapo inasema Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Yeye ni Mwenyezi Mungu Asante sana.
mmoja tu.
Na Wamasai pia walikuwa wanasema Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu.
Asante sana. Lakini sasa hizi Wakristo wanasema kuna Mungu watatu katika mmoja. Kweli si kweli?
Si kweli.
Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Ni kweli ama ni uongo?
Ni Mungu mmoja tu.
Ndio mimi nakuuliza. Kuna watu wanasema kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho ama hakuna?
Hiyo ni uongo, hapana. Hakuna.
Asante.
Wakatoliki?
Unasikia? Wakatoliki na pia vile vile Wakristo wanasema kuna Mungu wawili.
Hakuna.
Hebu nikuulize, mtoto wa nyoka huwa ni nini?
Nyoka.
Mtoto wa mbuzi?
Mbuzi.
Mtoto wa ng'ombe?
Ng'ombe.
Mtoto wa Mungu?
Mungu.
Asante. Kwa hivyo mbona unakimbia bwana? Usiondoke. Usiondoke ndugu yangu. Usiondoke.
Mtoto wa Mungu. Si Mungu. Mtoto wa Mungu si Mungu.
Eh?
Si Mungu.
Si Mungu. Na wa mbuzi?
Ni mbuzi, mtoto wa mbuzi ni mbuzi.
Mbona mtoto wa mbuzi awe mbuzi na Mungu asiwe Mungu?
Hapo haiwezi kuwa.
Haiwezi kuwa. Hebu nikuulize, wewe unaamini kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu?
Naamini.
Unaamini? Asante sana. Kwa hivyo naye baba yake, kwa hivyo tumekubaliana ni mtoto wa nyoka anakuwa nini?
Mtoto wa nyoka? Si nyoka.
Na mtoto wa ng'ombe?
Ni ng'ombe.
Na mtoto wa Mungu?
Mtoto
wa Mungu.
Wewe sio Mungu.
Kwa nini?
Aje, hapana. Mimi najua Mungu mmoja.
Sasa ndio Qur'ani, unaona hayo maneno yako? Hayo maneno yako yanakuja vizuri. Hebu sikiza Qur'ani inavyosema. Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4.
Mimi kwangu mimi naamini Mungu ni mmoja tu.
Asante. Hata sisi tunaamini Mungu ni mmoja. Na kwa nini tunaamini Mungu ana mtoto? Ndio hivi Mwenyezi Mungu anasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hakufanya nini?
Hakuzaliwa.
Hakuzaa Ukisema Mungu amezaliwa ni kumaanisha, ukisema Mungu amezaa ni kumaanisha Mungu ana mtoto.
wala hakuzaliwa.
Utakaposema Mungu ana mtoto, mtoto wa Mungu atakuwa Mungu. Hapo utakuwa na Mungu wawili automatic, si kweli?
Kweli.
Ndio kwa maana Waislamu tunaamini ya kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Sawa sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Asante. Je, unaweza kuwa na swali gani ya kuuliza pengine?
Sina swali.
Mimi ningependa kukuuliza swali moja. Ngoja kwanza kuja karibu, sogea karibu ndio. Mzee.
Kumaanisha Yesu sio wa Mungu.
Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Na Waislamu namtambua Yesu.
Tunamtambua sana. Anaitwa Isa bin Maryam.
Sio Yesu.
Isa bin Maryam. Kwa maana jina Yesu ni jina ambalo kwamba ni jina ya kitafsiri ya Kiswahili. Sawa sawa. Katika tafsiri ya Kiarabu anaitwa Isa bin Maryam. Isa mwana wa Mariamu.
Kama unamtambua Yesu, mbona mtambue Maria? Kwa maana Maria ndiye alimzaa Yesu.
Okay, sasa tunatambua Maria. Hebu sikiza 19:16 Qur'ani. Kuja kwanza 19:16. Unasikia? 19:16 Qur'an nasema hivi. Angalia. Namtaje Mariamu kitabuni humu. Namtaje Mariamu kitabuni humu. Kumbe Waislamu kwenye kitabu cha Qur'ani wanaambiwa taje nani?
Maria.
Kumbe Waislamu wanajua nani?
Maria.
Asante. Wanamheshimu sana Maria, lakini hawamuiti Maria kuwa ni mama ya Mungu kama vile wanavyosema Wakatoliki. Sasa wanasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufa kwetu. Wanamuita Maria mama ya nani?
Ya Yesu. Ya Mungu.
Mama ya Mungu. Sasa hapo ni makosa. Mungu hana mama. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakusaa.
Ndio Qur'an nasema hivi 19:16 nasema hivi, namtaje Mariamu kitabuni humu, alipojitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa msikiti. Unaona? Unaona? Namtaje Mariamu kitabuni humu, alipojitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa msikiti akaweka pazia kujikinga nao. Unaona Maria? Kumbe Mariamu ambaye kwamba ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni bikira, mwanamke ambaye kwamba alijihifadhi na machafu ya dunia, akalinda ubikira wake mpaka Mungu akamjalia. Asante, asante. Akamjalia kuweza kupata mtoto katika njia ya kipekee kabisa, akaweza kupata mtoto pasina mwanaume kumgusa. Sisi tunaamini kwamba Yesu amezaliwa katika njia ya kimiujiza, unaona eh? Na hilo hatuna shaka nalo, ila kwamba eti kwamba kusema ni mwana wa Mungu ndio Qur'ani imetukataza, kwa maana Mungu anaumba anavyopenda na alimuumba. Hebu nikuulize mzee wangu, kwa mfano leo tumezoea wanawake ndio wanakwenda maternity kujifungua watoto, kweli si kweli?
Ni kweli.
Utakapoona siku moja mwanaume ndio anakwenda badala ya mwanamke kujifungua, dunia itakuwa imegeuka au dunia itakuwa haijageuka?
Mshangao kubwa sana.
Mshangao eh? Asante sana. Hebu mwanamke ametoka na mwanamke wa kwanza ametoka kutoka kwa nani?
Kwa babu ya mwanaume.
Kwa mbavu ya mwanaume. Asante sana. Na wa pili sasa, mwanadamu wa pili ambaye kwamba ni Yesu amezaliwa na nani?
Kulingana na maandiko inasema ni Maria, alizaliwa na Maria.
Amezaliwa na Maria. Asante sana. Ni ajabu mwanamke kuzaa ni kawaida?
Si ajabu, hii ni kawaida.
Karibu tu, karibu kawaida. Soma tu hapa kunataka kuonekana kwa video. Karibu. Unasikia? Kwa hiyo tunaona kwamba kuzaliwa kwa mwanamke kuzaa ni jambo la kawaida.
Mwanamke kuzaa ni jambo la kawaida.
Lakini mwanaume
Si mwanamke anazaa na mwanamke?
hata mwanaume anaweza kwenda maternity.
Ah ah.
Lakini hebu mwanamke ambaye kwamba ni mwanadamu wa kwanza ametoka katika ubavu wa nani?
Wa mwanaume.
Wa mwanaume. Asante sana. Kati ya aliyetoka kwa mwanaume na aliyetoka kwa mwanamke, ipi ajabu zaidi?
Rudia.
Aliyetoka kwa mwanaume na aliyetoka kwa mwanamke, nani ambaye kwamba anaweza onekana ni njia ya kimiujiza sana?
Kwa mwanaume.
Kwa mwanaume ambaye kwamba ni nani?
Yesu.
Hawa ametoka wapi?
Hawa. Hawa alitoka kwa Adam.
Kwa Adam ambaye kwamba ni nani?
Adam ni Adam.
Ni mwanaume au mwanamke?
Adam ni mwanamume.
Asante sana. Alafu mwanamke akatoka kwa nani? Mwanamke akatoka kwa nani?
Adam ni mwanaume. Hawa ni mwanamke.
Ndio nauliza, huyu mwanamke Hawa ametoka katika ubavu wa nani?
Wasi wa mume wa Adam.
Wa Adam. Na Yesu ametoka katika mwili wa nani?
Alitoka kwa Maria.
Kwa Maria. Sasa ipi ajabu kati aliyetoka kwa mwanamume au kwa mwanamke?
Mwenye ametoka kwa mwanamume ndiye anakuanga ajabu.
Asante sana. Kwa hivyo nani wa kimuujiza hapa? Nani wa muujiza, Hawa ama Yesu?
Sasa kulingana na hiyo statement mimi nataka kuisikia ni Yesu.
Kati ya Yesu na Maria na Hawa, nani ambaye kwamba ni wa miujiza zaidi? Kwa maana Yesu amezaliwa na mwanamke kawaida.
Yesu alizaliwa na mwanamke. Hawa akatoka kwa Adam kulingana na maumbile ya Mungu.
Kwa hivyo Yesu alitoka kwa mwanamke, Hawa alitoka kwa mwanaume.
Yesu aliumbwa kwa njia ya kimuujiza.
Aha. Na Hawa
Hawa si Mungu alimuumba kutoka kwa Adam
kwa njia gani?
ya utaratibu wa Mungu.
Ni miujiza si miujiza?
Si miujiza.
Kwa hiyo miujiza kubwa ni gani hapo?
Yote ni miujiza kwa sababu ni mipango ya Mungu.
Lakini sasa ndio nakuuliza mpango wa Mungu, lakini nani zaidi? Nani unaona ambaye kwamba ni jambo leo ukiniambia mwanamke leo Sasa nikuulize, mwanamke leo umesikia mezani kawaida, Mariam kuzaa ni mwanamke ni kawaida si kawaida?
Ni Yesu. Ni kawaida.
Na Adam kuzaa ni kawaida si kawaida?
Adamu kuzaa asae repa
Ama sasa ninakuuliza, alitoka katika mwili wa Adam ni nani?
ni Hawa,
Na alitoka katika mwili wa Mariamu ni nani?
ni Yesu,
Nani ambaye kwamba ukiambiwa leo umetoka katika ubavu wa mwanaume, ipi utaona na miujiza zaidi ya Yesu?
ya Yesu.
Na yule alitoka katika ubavu wa mwanaume,
Hii ni kawaida ya utaratibu wa Mungu, si ni kawaida ya Mungu.
wewe umetoka katika ubavu wa mwanaume wewe
Mimi nimetoka tumbo ya mwanamke na tumbo ya mwanamke
na Yesu. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu na kuzaliwa kwako ni sawa,
ni sawa, isipokuwa sijui nani Yesu, ni sijui Maria alizaa na nani akasaa Yesu.
lakini ndio Maria baada ya miezi 9 alihisi uchungu, kweli si kweli?
Ni kweli
Akajifungua mtoto katika njia ya kawaida. Na wewe mama yako pia alihisi nini?
uchungu hivyo hivyo
Kwa hivyo mama yako na Maria kwa kuzaa ni kitu kimoja, kweli si kweli?
ni sawa,
Lakini Hawa ambaye kwamba ni ametoka katika ubavu wa mwanaume, sawa eh?
tofauti na Yesu
Tofauti na nani? Asante sana. Kwa hivyo unaona pia ni tofauti, Hawa ni tofauti kati ya mimi na wewe.
na mimi.
Si unaona sasa? Ndio unaona kuzaliwa kwa Yesu ama Yesu kuzaa mwanamke kuzaa ni jambo la ajabu. Kwa hivyo ndugu yangu ni hivyo. Kuna swali lingine?
Swali ni kuhusu siku ya Sabato.
Oh, siku ya Sabato. Acha nikupatie, acha tubadilishe mwalimu kidogo na upande wa pili. Ustadh nini?
Ni siku gani?
Yaani jaribu kidogo, najua pia sasa asante.
Ni siku gani inastahili kuwa siku ya kuabudu?
Wacha tuna walimu wengi hapa, wacha tubadilishane walimu na tusaidiane. Mwalimu wako hapa, mwalimu wako hapa.
Umeshauliza swali, hebu
Ala, kumbe usikii.
Tunaambiwa katika sheria za Mungu
Umekaa pande moja sana.
tuikumbuke siku ya Sabato na tuikatase. Sasa hizi siku huwa zinatuchanganya. Wengine wanasema ni Jumamosi, wengine wanasema ni Jumapili. Sasa tutafuata utaratibu tujue siku ya Sabato ni gani.
Siku ya Sabato, wacha kwanza tuanze kusoma Kutoka 20 ama inakuanga Walawi 20.
Kutoka 28.
Kutoka 20.
Kutoka 20 20 21. Kwanza tujue kwanza hiyo Sabato maana yake ni nini kwanza. Kutoka 28. Kutoka 28 nasema
Nini?
Ngoja kidogo.
kwanza tunaanzia kwa moja. Kwa hii moja ni wana wa Israeli walikuwa wanapatiwa sheria. 21 inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Anaongea na wana wa Israeli, niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo kulingana na 21 ni Mungu anaongea na wana wa Israeli akiwapatia hizo amri 10. Sasa tuende kwa hiyo Sabato. Swali muuliza kuhusu Sabato hapa 8 nasema ikumbuke siku ya Sabato. Kwanza wana wa Israeli ndo wanaambiwa ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Wanaambiwa siku sita wafanye kazi, siku sita wafanye kazi na wafanye kila kitu yao, mambo yao yote. Lakini iko wapi? Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Yaani wanaambiwa siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako. Sasa hapa inaanza kutaja wale ambao Sabato inawa-affect, yani inawahusu. Wanaanza Mungu, wanaanza usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako, yani Musa, wana wa Israeli na watoto wao, wala binti yako wala binti zao, wala mtumwa wako, wala watumwa pia wako kwa hiyo sheria ya Sabato, wala watumwa ambao walikuwa wamechukuliwa na wana wa Israeli, wala mjakazi, hata pia wajakazi wako, wala mnyama wako wa kazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, hata ila kufuga haifai ifanye kazi siku ya Sabato, wala mgeni aliye ndani ya mlango yako hafai kufanya kazi, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari yote na vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kufuga.
Kwa hiyo Bwana akaitakasa. Kwa hivyo Bwana iko wapi? Kwa hivyo
Kwa hivyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato.
akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hivyo tunaona wana wa Israeli ndio waliambiwa waishike Sabato, na wao wana wa Israeli na wale ambao walikuwa kwa ile mazingira yao.
watumwa, mpaka wanyama wao, wale ambao walikuwa kwa hiyo mazingira ya wana wa Israeli. Sasa ndo tujue kama hii Sabato ilikuwa ni ya kila mtu. Ukienda kusoma Matendo 15, Matendo 15 ilikuwa ni mjadala, ilikuwa ni mjadala kati ya Paulo na wale ambao sio wale wanafunzi wa Yesu. Paulo na wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajadiliana. Majadiliano ilikuwa kuhusu, je, wale ambao wamemwamini Yesu inafaa washike hizi amri 10 ama hao wako na amri zingine tofauti? Kama mwalimu wangu umepata? Ndio inasema wakashuka Uyahudi, ndio hiyo wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakiwafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa. Hebu nisomeni.
Usipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Endelea.
Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Petro na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo.
Sasa yani baada ya wale wengine kukuja, sasa ikakuwa ni issue, je, inafaa wafuate hizo amri 10 ambayo Sabato iko kwa hiyo amri 10? Sasa ilikuwa ni mjadala wanafunzi wa Yesu na kina Paulo. Mwisho baada ya kupiga mjadala katika 28 wana conclude wakimaliza ni nini ambayo wameamua.
Hiyo iko 28.
15:28. Ndio sasa wanaamua. Hebu nisome.
So, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusimwitikie mzigo ila hayo yaliyo lazima.
Kwanza ngoja. Kwanza anasema hao haikuwa lazima ni watwike mizigo ile kupata sheria mingi ya Musa, ndio kuwatwika mizigo mingi. Ndio anaendelea anasema yani
Mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Sasa wanaanza kutoa zile sheria ambayo wale ambao sio wana wa Israeli inafaa washike, ndio wanaanza kutaja, wanaambiwa
na damu na nyama zilizosongelewa na usherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vyema. Wasalamu.
Sasa hawa wakapatiwa masharti tofauti, hawa wana wa Israeli wakapatiwa masharti tofauti, hawa ambao sio wana wa Israeli wakapatiwa masharti tofauti. Ndio kwa Biblia yote ukisoma, hakuna mahali Yesu ameamrisha ama hakuna mahali popote mtu yoyote ambaye sio Mwisraeli ameamrishwa kuishika Sabato.
Hii sheria zilitungwa kwa nani?
Ilitungwa kwa wana wa Israeli peke yake.
Kwa hivyo
Katika nyumba ya Israeli, yani ya nyumba ya Jacob. Peke yake.
Sasa hii itabidi nianze mafundisho kutoka nyuma kwa sababu hapa katikati siwezi kupata.
Kwa hiyo sikiza, Angalia hapa. Mungu hapa anawaambia hawa wana wa Israeli Kutoka 31 aya 12 nasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu. Kisha nena wewe na wana wa Israeli. Hakusema kisha nena wewe na watu wa mataifa. Alisema kisha nena wewe, Musa anaambiwa kisha nena wewe na wana wa Israeli, hakika mtazishika sabato zangu. Sawa? Aya 16 hapo hapo Kutoka hiyo 10 inasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato. Kwa ajili ya hayo, unaona, haikuambiwa watu wote, nasema na kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato na kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
Sasa,
katika vizazi vyao vyote, sio wa Kenya. Hapo tumeelewana kwanza.
Ndio nakuuliza sasa hii tunaambiwa tunafuata maandiko. Tumepotea. Kuikumbuka siku ya Sabato.
Wajua kuna amri ambazo Mungu alizishukisha.
Ndio hapo hapo.
Kama Tulia. Kuna amri zilizoshuka kwa watu wote. Usiue. Hiyo ni amri iliyoshuka, yani Mungu mmoja. Kwanza tunaanza na Mungu mmoja. Ilishuka kwa watu Watu waamini kwa aliwaumba nani?
wote.
Mungu ni mmoja.
Ni moja.
Usiue. Binadamu wote wanaambiwa wafanye nini?
Wasiue.
Usizini, yani watu wasifanye nini? Wasifanye usherati.
Kwa hivyo kuna kusema kuna sheria zingine ambazo hazina maana.
Hazikushuka kwetu.
Ndio hata Yesu kuna wakati alikuwa anatembea. Hebu kama mwalimu wangu anaweza nisomea Marko 12:28.
Marko 12:28 inasema, na mmoja wapo wa waandishi akafika akawasikiza wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Ngapi? Marko 12:28.
12:28 Akaulizwa, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? 29 Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ewe Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye Mungu mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Na amri ya pili, Mungu Yesu akasema, mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako. Hiyo imeshuka, hiyo amri hiyo imeshuka kwa watu.
Sasa katika hizi sheria ya Mungu ni gani imeshuka na ni gani haina maana hizo? Kwa sababu amri 10 za Mungu.
Kuna sheria zingine, kuna sheria zingine
Hebu taja baadhi ya zile ambao zimeshuka kwa haraka, kwa sababu kuna mahali natoka naenda mbali, mvua inanyesha.
zile zilizoshuka. Oh, sawa, zile zilizoshuka bado hapo kwenye Kutoka 28 tukianzia 1 inasema Mungu mmoja, 20 hapo sawa. Tukianzia hiyo 1 inasema Mungu mmoja, 8 inasema ushike Sabato, sawa hiyo. Haya, nyingine nasema mheshimu baba yako na mama yako, unaona, usiue. Aya 13, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako. Unaona, hizo ni amri hizi amri hizi zote zinatuhusu.
Zinatuhusu.
Lakini Sabato imekuja inasema kwa ajili hiyo, unaona, kwa ajili hiyo wana wa Israeli watashika nini? Watashika Sabato. Unaona, tena Mungu akawaambia, wewe si unasema wewe ni MSDA? Sasa sikiza venye Mungu aliwaambia nini katika, labda pengine nikuulize wewe, si unasema ni SDA? Katika SDA yako ile siku ya Sabato nakupata pale kanisani ama unatoka kwa nyumba yako ndio unaenda kanisani?
Natoka kwa nyumba yangu.
Ndio unaenda kanisani. Sasa sikiza hapa katika Kutoka 16:28 Kutoka, ambayo hiyo itakuwa kwanza umekosa. Wana wa Israeli walikuwa hilo amri hiyo walikosa. Mungu hapa anawaambia 28 nasema Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuzishika maagizo yangu hata lini? Angalieni kwa kuwa Bwana amewapea nyinyi hiyo Sabato. Yaani amewapea wana wa Israeli. Anasema angalieni kwa kuwa Bwana amewapea nyinyi hiyo Sabato. Unaona? Kwa kuwa Bwana amewapea nyinyi hiyo Sabato, Sabato atawapea chakula ya siku mbili. Basi 29 anasema angalieni kwa kuwa Bwana amewapea nyinyi hiyo Sabato, kwa sababu hiyo huwapa siku ya saba chakula cha siku mbili.
Siku mbili.
Yaani Ijumaa na Jumamosi wanapewa chakula cha siku mbili. Nyinyi mnapewa chakula cha siku mbili na Mungu.
Hapana. Hapana.
Hiyo sasa, hiyo ya kwanza mnakosa. Haya, ya pili hii basi.
Mungu atakosa chakula aje
Haya, sikiza hapa, inasema mtu awaye yoyote, inasema mtu awaye yoyote asiondoke mahala pake kwa siku ya saba. Mtu awaye, kama vile tulivyokuwa ni wakati wa kafyu, ikifika siku ya Sabato, Sabato na kufaa wewe upatikane wapi?
kwako?
Kanisani, sio uende wapi? Sio uende kwenye nyumba ya Mungu. Sawa mzee wangu, hiyo ni amri ya kwanza.
Nyumba ya Mungu.
Hapa inasema, hapa sikiza, hapa inasema, nadhani tulikuwa tuko pamoja mzee, inasema mtu awaye yoyote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Hiyo ya kwa haya. Sharti nyingine hii nitakuuliza kama kanisani mnafanya hii ama nyumba zenu za ibada nafanya hivi. Angalia kwenye Hesabu 28 hapo 9. 28:9 Hesabu 28:9 Hesabu mzee wangu 28:9 uko pale 28 inasema tena katika siku ya Sabato. Unaona, sikia hapa amri ya wana wa Israeli wanaambiwa tena katika siku ya Sabato watasongeza wanakondoo wawili waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu, pamoja na sehemu 12 za efa za unga mwembamba kuwa sadaka za unga uliochanganywa na mafuta, pamoja na sadaka za kinywaji. Kwa hivyo ikifika siku ya Sabato, wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa wafanye nini? Wachinje kondoo mbili kwenye nyumba ya Mungu, tena pamoja na hivyo walete kinywaji ndani. Nyinyi mnafanya mzee wangu?
Hakuna.
Sasa unaona hiyo ni amri ilikuwa kwa wana wa Israeli. Tena wana wa Israeli hawakuweza kufanya hiyo amri. Hiyo ya kwanza. Asikiza, ikifika mwanzo wa mwisho wa mwezi kama juzi, si ndio tulikuwa tunaingia mwisho wa mwezi? Sasa sikiza hapa Ezekieli 46:1, Ezekieli 46:1, Ezekieli hapa kitabu cha Ezekieli 46:1. Sikiza amri nyingine hapa, alafu ndio utaona mzee, mnafanya kitu ambacho hao wana wa Israeli wenyewe walishindwa na nyinyi mnafanya. Ezekieli 46:4, wana wa Israeli waliambiwa hivi, hayo sadaka ya kuteketezwa ambazo Mungu mkuu, unaona, anaambiwa mkuu yule pasta wenu, mchungaji wenu, nasema hayo sadaka ya kuteketezwa ambayo mkuu atamtolea Bwana siku ya Sabato itakuwa wanakondoo 6 wakamili. Yule mchungaji wenu anaambiwa afanye nini?
Atoe.
Atoe wanakondoo 6 wakamili, kwa kuwa atakuwa amepokea mshahara ile mwanzo wa mwezi. Haya, wanakondoo 6, wanakondoo 6 na kondoo watamtolea mkuu wa Bwana siku ya Sabato itakuwa wanakondoo 6 wakamilifu na kondoo mume mkamilifu, na sadaka ya unga itakuwa efa kondoo mume kwa sadaka ya unga kwa wale wanakondoo kiasi alicho. Safu nasema na siku ya mwezi mpya hapa sasa, aya 6 nasema siku ya mwezi mpya itakuwa ni ng'ombe mume mchanga mkamilifu. Yule pasa wenu afanya nini? Atowe.
Sasa hivi vitu viko siku hizi mtu anaweza toa.
Sasa ndio maana hizo sheria hizo zilikuja na wana wa Israeli, Mungu mwenyewe anasema walizika, yani hawakuenda kuzishika. Ndio maana Mwenyezi Mungu akazigeuza,
Oh.
akaigeuza hiyo 31 31 Yeremia.
Usiende mbali kwa sababu nimeshukuru.
Mashallah. Lakini yani kwa ufupi mzee wangu kweli
Nimeshukuru. Mimi nimelelewa na Seventh Days kutoka kwa wazazi wangu.
na Ukristo. Na oh,
Na najua kuna kitu tunapewa, ukiambiwa na mzazi nao wewe unasikilia tu kwa sababu ni mzazi.
unashikilia kumbe kwa sababu ni mzazi kweli kweli.
Lakini kulingana vile nimesikia tu niko na kibarua ya kutaka kujua ya maandiko.
Inshallah. Na sisi nasi tunaku
Sasa nyinyi mnakuanga wapi? Na hiyo kanisa iko na hapa.
sisi labda chairman wangu hapa mashallah atakuja kuelekeza zaidi inshallah. Hilo swali hilo chairman wetu mashallah, ili mpatie maelekezo mzee wetu.
Na mzee wangu, kwa kweli nafikiri haya maneno umeyasikia na amekuingia. Na kwa kweli sisi tunapita njia tu tunaelekea Narok, lakini sisi wa Nakuru town. Ukifikia pale msikiti wa Jamia, ukiuliza nataka tu wale wahubiri wa Kiislamu wanaohubiri wakitembea, basi utatupata sisi. Na kama utakuwa na jambo lolote pia, hata kama ni kujiunga na Uislamu, si lazima tungoje sisi. Hawa vijana unawaona hapa, ni majukumu yako wewe kuwakamata na kuambia jamani, sisi nilisikia maneno mazuri kutoka kwa walimu wenu.
Au ni marafiki yangu. Unaona nimeleta pikipiki nataka kuchukua mbolea.
Ehe, okay.
Hii ni pasama yangu sana.
Okay. Sasa unaambia bana, kuna maneno nimesikia kwa walimu wenu, lakini hayo maneno ni kama yalinigusa sana. Kwa hivyo mimi jamani, mimi naomba niweze kufanya nini? Kutaka kujua mengi zaidi, na utaweza kupata, na hata ukitaka haya mahubiri utaiona kwa YouTube. Channel yetu ya YouTube inaitwa Coach Abubakar. Ukiandika tu kwa Facebook, kwa YouTube Coach Abubakar utaweza kuona mambo mengi yale tuliyozungumza siku ya leo. Sasa leo tunapita, tulikuwa tunapita tunasalimia wa jamaa, tunaelekea na safari inshallah.
Kwa hivyo leo mlikuwa hapa tu. Oh, nilikuwa natamani kupata hii ni maandiko kwa sababu kuna mahali inanichanganya sana.
Asante sana. Utapata
Nitakuja tu.
Naweza kutumia kwa WhatsApp kama unataka.
Eh?
Kwa WhatsApp naweza kutumia.
Oh, sikuwa na.
utampatia namba kuna WhatsApp.